Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bisunnatihi biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji mnaofuatiliza mara kwa mara vipindi vyetu katika chaneli yetu ya Harakati Muslim Burial Service, kila siku tunakumbushana hadithi moja na aya yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo na madhumuni ni kukumbushana, na ndipo tukakipa kipindi hichi kipindi cha ukumbusho, bi maana kipindi cha tadhkir, kukumbushana paliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, kumbusha, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, kumbusha, hakika kukumbusha kwako wewe kutawafaa waaminifu. Nasi tunachukua nafasi na fursa kila siku kupitia chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service katika jiji letu hili la KZN, KwaZulu Natal, Durban nchini South Africa, tunakumbusha hadithi moja na aya moja tu. Lengo na madhumuni ni watu tuweze kubadilika na tumtafute Allah subhanahu wa ta'ala katika njia sahihi. Leo insha Allah, ndugu zangu, nimeitizama zawadi kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala sisi Waislamu, sisi waaminifu. Ni zawadi gani? Anasema Abi Hurairah radhiyallahu anhu katika hadithi yake, hadithi sahih aliyoipokea al-Imam al-Bukhari katika hadithi ya 528, pia hivyo na katika Muslim hadithi ya 667. Anatusimulia Abi Hurairah anasema amemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema araaitum law anna nahara bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay. Anatusimulia Abi Huraira katika maneno yake ambayo aliyomsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema araait law anna nahara babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat. Rasulullah anasema hivi, je, unaonaje upatikanike mlango wa kila mmoja wenu? Mlango huo ni mlango wa mto, maana ukifungua mlango wako wa mto, kabla ya kwenda katika hatua ya pili, wewe unapitia katika ule mto unaoga, alafu unaelekeza, bimaana yaghtasilu, anajisafisha mtu minhu kulla yaumin khamsa marat, kila siku, bimaana siku ile moja wewe unajisafisha mara tano. Anasema sallama, hal yabqa min daranihi shay, je, mtu huyo atabaki na uchafu? Ndugu yangu Muislamu, mwenyewe kwa akili yako, kila siku wewe unaoga mara tano hivi, je, utanukia harufu mbaya? Je, utanukia, katika lugha ya nyumbani tunasema utanukia kikwapa? Bila shaka utanukia vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku yako hiyo umeoga mara tano. Masahaba wakasema qalu bala, qalu la yabqa min daranihi shay. Masahaba wakasema hawezi akabakiana mtu na uchafu. Qal, akasema sallama, kadhalika mithlu salawatul khams, hivyo ndivyo mfano wa swala zetu tano, hivyo ndivyo mfano wa swala ambayo salatul maktubat, fajr, dhuhuri, asri, magharibi, isha. Ndugu yangu Muislam, ukiswali swala hizo kwa wakati wake kwa jamaa, anasema Rasul sallama, kadhalika mithlu salawatul khams, hivyo ndivyo mfano wa ule mtu ambaye anayeoga katika mlango wake mara tano kwenye kupitia katika mto, huyo mto bimaana ni hizi swala zetu tano. Anasema sallama, yamhu llahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala anayatoa madhambi yake. Bimaana ukiswali swala ya alfajiri, kwanza unaposwali swala ya alfajiri hadi ije ifike swala ya adhuhuri, Hapa katikati umeishi katika dhima yake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia hapa kuanzia swala ya alfajiri hadi swala ya dhuhuri Allah subhanahu wa ta'ala anakusafishia madhambi yako, na swala ya dhuhuri kuelekea swala ya alasiri Allah subhanahu wa ta'ala anakutolea madhambi yako hadi hivyo hivyo utakavyokwenda unadiriki swala kwa jamaa. Ndugu zangu Waislamu, tuswali swala za jamaa, kwa sababu ni swala ambazo zinatolea machafu ambayo yanayouzi, yanayonukisha, yanayokinga fadhila zetu na riziki zetu kupitia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ndugu zangu Waislamu inamuepusha mtu, tanha an fahsha, inakuepusha wewe na maovu, wal munkar, na mambo yale ya kuudhi, ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana swala inakuja kuwa inakinga, swala inakuprotect kwa wewe kwenda katika yale mambo ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, swala, na ndio maana akasema sallama, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Masahaba wakashtuka, nani ambaye atakataa kuingia peponi? Akasema man atani, yule ambaye atakayeitii, ukachukua hii hadithi moja niliyokupa ukaifanyia, ukaiweka katika vitendo, ukaswali swala kwa wakati wake, hakuna kipindi kinachokupita, basi wewe utaishi katika watu ambao hawana madhambi, na ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yako anakubalia. Chukua hiyo ndugu yangu Muislamu. Kwa leo ni hayo, tuwe nawe katika siku ya kesho. Lengo na mazumuni ni ujumbe wake Allah ufike ili uweze kutubadilishia maisha yetu. Ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.